Mimi kwa jina naitwa Mhandisi Ambrose Pasco, ni meneja wa mkoa wa TANROADS Mwanza. Leo tulikuwa tunafanya ukaguzi wa mwezi wa tathmini kazi zilizofanyika katika mwezi huu wa Februari hadi sasa hivi. Kiujumla, baada ya ukaguzi tumetathmini kazi iliyofikiwa mpaka sasa hivi na ujenzi wa daraja hili la Kigongo Busisi ni asilimia 70 kutoka ile iliyopita ya asilimia 67.25. Kwa hiyo mkandarasi anaendelea kwa kasi na amejitahidi kwa kweli, tunavyoendelea kuona kwamba maendeleo ni mazuri ya utendaji wa kazi. Niseme tu kwa ujumla kwamba katika ujenzi wa daraja hili kwa kiasi tulichofikia ni kwamba tunatarajia kwamba mradi huu utakamilika kama tulivyokuwa tumepanga, na mwakani mida kama ya Agasti watu watakuwa wanapita juu ya daraja. Kwa ujumla ni hilo ambalo naweza nikaongea kwa sasa.
Miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan, una nini cha kuzungumzia tukihusianisha na utendaji wa daraja hili, malipo ya wakandarasi na mengine yote ambayo serikali inasimamia katika ujenzi wa
Naweza kwanza kusema kwamba kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea hasa kuweka kipaumbele katika miradi hii ya kimkakati, moja ikiwepo mradi huu wa ujenzi wa daraja la JP Magufuli ambao tunaita Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3. Yeye wakati anaingia madarakani, nakumbuka kwamba daraja hili lilikuwa na limefikia asilimia 25 tu kwa wakati huo. Kwa kipindi cha miaka miwili alivyokuwa madarakani, sasa hivi ameachieve kama asilimia 45 hivi. Kwa hiyo kwa kipindi chake hiki kwa kweli maendeleo yamekuwa kasi zaidi ya ujenzi wa daraja hili, na hii inatokana na sababu ya kumlipa mkandarasi kwa wakati na mkandarasi kuongeza nguvu ya usiku na mchana kufanya kazi. Ndio lengo la kufanya tufikie asilimia 45 kwa kipindi hichi.
Tunafarijika sana na misaada ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anatoa kwenye mradi huu. Ni kwamba mkandarasi ana kazi kubwa sana. Hii kazi ya hapa ni takriban bilioni 716, na mkandarasi kazi anayoifanya hapa kwa mwezi mmoja, mkandarasi anatoa hati ya malipo inakaribia bilioni 16 mpaka bilioni 20 kwa mwezi mmoja. Lakini pesa hizi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan analipa hizi pesa kwa wakati, na mpaka sasa hivi mkandarasi hadai pesa yoyote, kwamba kiasi ambacho mkandarasi anachokifanya kwa mwezi akiomba na serikali inalipa kwa wakati. Lakini pia mradi huu mpaka sasa hivi tumefikia asilimia 70. Hizi asilimia 70 tunafanya kazi usiku na mchana, tunafanya kazi masaa 24. Na ukiona mkandarasi anafanya kazi masaa 24, ina maana kwamba mkandarasi ana uwezo wa kununua materials, ana uwezo wa kulipa wafanyakazi, ana uwezo wa kufanya kazi zilizokuwa sahihi na kuproduce kazi ambayo inatakiwa kimkataba. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na aendelee na moyo huo wa kutusaidia kulipa kwenye mradi huu na aweze kubuni tena miradi mingine Tanzania yenye ukubwa kama huu ili tuweze kupractice engineers wa Tanzania wazawa tuweze kuendelea kufanya kazi hizi.
Tunaendelea na ujenzi wa main bridge kwa maana daraja kuu ambalo lina urefu wa mita 520 pamoja na approach bridge, daraja la mwanzo upande wa Kigongo na Busisi ambazo jumla zina urefu wa kilomita 2.48, kwamba kila moja ina urefu wa kilomita 1.24. Kwa hiyo tukizungumzia miaka miwili ya Mheshimiwa Rais, sisi kama wahandisi wazawa na tukiwa kama watumishi wa TANROADS ambao tuna kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba barabara zetu na madaraja yanapitika. Mheshimiwa Rais amekuwa akitupa support kubwa, amekuwa akitupa hamasa, lakini pia amekuwa akitupa nguvu katika usimamizi na utekelezaji wa majukumu ambayo tuko nayo. Na sisi kama TANROADS, katika usimamizi wetu huu, vitu ambavyo tunaviangalia, cha kwanza ni kuhakikisha ubora na usalama wa wafanyakazi.
Kazi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tumekuwa tukihakikisha kwamba madaraja yanayojengwa hususan daraja letu la Busisi liko katika viwango na vibora ambavyo tumeviainisha katika mwongozo wetu kwa maana ya zile standard na specification ambazo zinatuongoza.